Haleluya, watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Kwa siku ya leo tena tunakia kujifunza maneno ya kusema imani inaleta nini? Kitu kia kwanza yafaa kujua imani inaleta nini. Kama uko unatafuta wokovu, jua imani ni nini na wokovu ni nini na msamaha ni nini. Ukishajua vile vitu, utajua na gisi unavyokwenda kanisa. Unajua sema hapa naenda kwa sababu ya kutafuta kitu fulani kitakachoniunganisha mimi na Mungu. Lakini usipojua hivi vitu, utaenda kanisa kama mazoea. Utaenda kanisa kama utakuwa naingia makanisa kwa mazoea, ndugu yangu. Kumbe tu tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti, ule mahali pa kuinuka, tuenda kukuinua jina lako kwa siku ya leo Yesu Kristo. Tunasema asante kwa kutupatia tena kibali kwa siku ya leo Yesu Kristo. Tunasema asante, jina lako linuliwe, jina lako libarikiwe. Baba, tunasema endelea kuwa pamoja nasi katika neno letu tutakalosema kwa siku ya leo. Tunahitaji Roho Mtakatifu yako iseme pamoja nasi. Tunahitaji nguvu zako zishuke Yesu Kristo. Yende ifungule wote waliofungwa mfalme Baba, kwa sababu shetani yuko pale kwa sababu ya kufunga watu wako. Wanaposikia neno lako wasipate na gisi ya kufunguliwa wala kufanyikiwa. Lakini tunajua ya kusema Roho Mtakatifu ni kila kitu katika maisha ya binadamu. Roho Mtakatifu anafungua kila kilichofungwa Yesu Kristo. Kwa maana haukuja duniani kucheza, bali ulikuja duniani kufungua kila kifungo kilichofungwa kwa mwovu shetani Yesu Kristo. Tunasema ndio fungue watu wako, wafungue masikio ili wapate kusikia neno lako Yesu Kristo. Baba, tunaenda kuomba, tuna matumaini ya kusema Yesu Kristo umeshashuka na kufungua vifungo kila mmoja. Tunaenda kuomba kupitia jina Yesu Kristo, amen. Ndugu yangu, tunaenda kusema imani ni nini? Imani ni nini? Inaleta nini? Tuangalie moja kwa moja kitabu cha Efeso. Tuangalie kitabu cha Efeso. Waefeso 2:8. Efeso 2:8 nasema, kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, wala neno hili halikutoka ndani yenu wenyewe, ni zawadi ya Mungu. Mumeokolewa kwa neema. Seke, tumeokolewa kwa neema ya Mungu, sio kwa buiwai bwetu wala kwa kusema kwetu wala kwa kuongea kwetu. Ni kwa neema ya Mungu ndio tunafanya nini? Tunaokolewa. Na hii zawadi haina zawadi yetu, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kumbe ndugu yangu, unapopata hii neema ya kupata hii zawadi ya kuokolewa, usichezee, usiharibishe ndugu yangu, kwa sababu shetani eko pale kunyang'anya zawadi ya Mungu aliyotia ndani ya binadamu. Shetani eko pale kunyang'anya kila kitu kenye Mungu anamwekea binadamu, na shetani eko pale pembeni yake. Kumbe ndugu yangu, kuwa makini sana, usipoteze hii zawadi tuliyopewa na Mungu. Tunaipewa kwa bure. Tunaipewa kwa bure ndugu yangu, hatukuuza, hatukupeleka hata senti, hatukupeleka hata chochote ndugu yangu. Tunaona leo watu wa mingi wanataabika katika kutafuta wokovu, wanataabika, wanafyonfiwa makuta, wanafyonfiwa kimake, wanapigwa, wananyonywa makuta, wanafanywa kitu kisichostahili kwa sababu apate wokovu. Na wokovu wa bongo sio wokovu wa ukweli, kwa sababu Yesu Kristo hapa alikuja duniani, alikuja ni kufungua kila kifungo cha mtu aliyofungwa na shetani. Lakini tunapofunguliwa, shetani anasikia ule wivu wa kusema kwa nini wanafunguliwa, anakosa, anawinda kukila namna yote ili apate tena kukinyang'anya kile uliofunguliwa, afunge tena. Kumbe ndugu yangu, ukuwe makini ndugu yangu, tuliokolewa kwa neema ya Mungu, sio kwa buiwai bwetu hapana, wala kwa kusema kwetu, wala sio utajiri wetu wala makuta yetu, kwa sababu wengine wanakuambia niko na kila kitu, niaminie juu ya nini? Hiyo makuta unayokuwa nayo kwa siku ya leo haitakufungulia mbingu, hapana. Haitakupeleka, haitakuunganisha wewe na Mungu, hapana. Hata ukuwe bilionaire, hata ukuwe nini, siku ya kufa utaiacha hiyo makuta, na haitakufungulia mbingu hata siku moja.
Isipokuwa gisi unavyotafuta wokovu wako wewe na Mungu, na njoo itakufungulia nini? Itakufungulia mbingu. Kumbe ndugu yangu, tuangalie kitabu cha Matendo, Matendo ya Mitume 10:43. 10:43 wanatuambia kusema huyu manabii wote wanamshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mtu ambaye anamwamini atapewa usamehe wa dhambi. Kumbe tunajua ya kusema kila anayeamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake deja anapata okovu, na ukishapata okovu unapata na msamaha, unasamehewa. Kwanza, kitu kia kwanza uamini. Amini ya kusema Yesu yu hai, Yesu ni mzima, Yesu yuko. Unapoamini ya kusema Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu katika maisha yangu na eko hai, ujue ya kusema unapata okovu mara moja. Na ukishapata okovu deja unasamehewa, kwa sababu ukishajua hiki kitu na utaingia mkanisa ya kusema najua ya kusema Yesu eko hai, alifufuka. Kwa sababu kuko wengine wanakuambia kusema walimuiba tu, kingaliki na ile esprit ya kusema ile nani alisema sasa mseme balimuiba. Wanasema hapana, balimuiba tu, Yesu akufufukaka, alifufukaka ya wapi? Bene wanakuambia alikufa tu upumbavu wake. Kweli alikufa kwa ajili yetu. Si binadamu atatukufia nini? Sikia nikufasirie. Kitu kia kwanza ungelijua Yesu kwama ni roho. Unaona? Ni bien sûr ni binadamu 100% na ni Mungu 100%. Unifuate mzuri ndugu yangu, unifuate mzuri na ufungule masikio yako, kwa sababu watu wa mingi wanapotosha watu sana. Watu wa mingi wanapotosha watu kwa maneno yao ya fahamu yao, lakini tujue kusema Yesu Kristu kama alivala mwili wa mtu, alivala kwa sababu ya kuhakikisha kusema acha nyewe ni wakomboe waliofungwa, kwa sababu angekuja kama kiroho hakuna atakayemkubali, hakuna mwenye angemkubali, kwa sababu alikuja kama binadamu, alikuja kama mtu, lakini watu wanamkataa. Wanasema mfalme akuyaki namna hii, tunamngojea mfalme mwingine mwenye atakuya. Walishazoelea kuona ule mfalme wa kuvala paka mambo ya kidunia. Sasa angelikuja kiroho kweli wangemkubali? Na njoo pale penye alivala bumutu ili apate kutukomboa wewe na mimi tukombolewe. Lakini anakuja kimwili tunamkataa. Kiroho kweli tungemkubali? Ujue Yesu Kristu ni Mungu 100% na Yesu Kristu ni nani? Ni binadamu 100%. Alivala mwili kwa sababu ya kuokoa binadamu, kumtosha katika kifungo alichofungwa na shetani. Yesu ni roho. Kwa sababu angeliingia katika mwili wa binadamu ya Mariamu kupitia Josefu, mbegu ya Josefu ndio angelimzala nani? Angelishindwa. Angelishindwa dunia hii, kwa sababu Yesu ni karne ya 19. Yesu ni karne ya 19. Hawa watu walimtangulia walishindwa kwa sababu walizaliwa na binadamu, baba na mama waliwazaa, lakini walishindwa. Na njoo pale Mungu akaangalia, nitafanya je? Acha nimtume kumbe mwanangu wa pekee. Acha nimtume mwanangu wa pekee aende afanye nini? Aende akomboe dunia, aende afungue kifungo kilichofungwa muda mrefu. Na njoo akamtuma Yesu Kristo kushuka duniani. Unasikia? Akashusha ile roho ndani ya Miriamu, ya Maria, akashusha ile Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa sababu kwanza alikuwa vierge. Kisha tena akukutana na mwanaume pa kusema akomalisha ile mimba, hapana. Yeye alikomalisha mwenye Roho Mtakatifu, Mungu alikomalisha. Kwa sababu wewe na mimi tupate kufunguliwa kifungo cha muda mrefu tulichofungwa na shetani. Lakini alishuka kiroho, anakataliwa.
Kweli angeshuka kiroho, kimwili, anashuka kimwili, anazaliwa kama binadamu, anakula kama binadamu, anatembea kama binadamu. Alikuwa na ndugu yake wanacheza kama sie tu tulicheza kama tulikuwa, lakini alikataliwa. Ndugu yangu sikia mzuri. Sasa angeshuka kiroho tu, anashuka kiroho kweli angekubaliwa? Angekubaliwa. Kumbe ndugu yangu, imani kwanza, kubali ya kusema Yesu alikufa na kafufuka, yu hai kwa ajili yetu. Unapoamini kusema Yesu yu hai, ni mzima, na unapata wokovu ndugu yangu. Na ukishapata wokovu, deja unapata kusamewa zambi zako, kwa sababu hautaenda mkanisa tu sasa mimi nimeokoka, lakini hauamini ya kusema Yesu alifufuka, hauamini ya kusema Yesu yuko hai, hauamini hata kitu kidogo ikikukuta tu sema hapana, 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 Yesu ni mchanganyiko, acha nimchanganye na mizimu na baba ya kwetu inisaidie, kwa sababu hauamini ya kusema Yesu yuko. Unapoamini ya kusema Yesu yupo, hata mizimu ya kwenu hautaiabudu, hata matambiko ya kwenu hautaitambika. Unajua kusema Yesu yuko mzima, unasema Yesu yuko hai, eko hai, anaishi pamoja nami, ananizunguka muda wote, usiku na mchana. Na deja unapata wokovu ndugu yangu. Na ukishapata wokovu, deja unapata msamehe, unapata kusamehewa. Hautasamewa zambi kabla uyapata wokovu. Hautapata wokovu kabla hauamini kwanza. Wengine wanasema mimi nishatubu tu, mimi nishatubu tu. Ajui maana ya wokovu, ajui alipata je wokovu, ajui chochote. Anakuambia mimi nishasamewa tu, sina dhambi. Na ndio leo ukimwambia mtu tubu, tengeneza maisha yako, anakuambia mimi sina dhambi, kwa sababu ajui wokovu, ajui imani ni kitu gani, hayajua bado. Yeye tu mkanisa tu kama mazoea tu, kwa sababu bakambo zetu walikuwa tunatupeleka mkanisa, babu na bababu hao walikuwa wanabudia ni mamizimu, masanamu, kila kitu. Lakini wao wengine wanakuya kuya ni mkanisa tu, wanaenda wanatoka, lakini hawajui maana ya wokovu. Na njoo ile yenyewe watu wengine tunakomalia paka vile tulikomalia, tunaenda kwa makanisa tu. Na ndio naona mtu anatoka mkanisa anapitila kuuzinzi, anatoka kula mwili wa Bwana anapitila, hajui maana yake. Mtu anatoka mkanisa, haiko ndani anasema bongo, anawaza nifanye kitu gani kenyewe kitanipendeza mimi mwenyewe. Ole mtu anatoka mkanisa mwenye kuwa na wokovu, hawaze ya kumpendeza Mungu, anawaza yaliyokuwa yake peke binafsi. Anawaza yaliyokuwa ndani yake mwenyewe. Unasikia? Anatoka kanisa, anatoka kula mwili wa Kristo, anatoka kufanya hivi, lakini anakuwa anawaza sijui nifanye je. Anaenda kusema bongo, anaenda kuzini, anaenda kufanya usharati, kwa sababu hajui maana ya wokovu. Anaenda mkanisa kwa sababu ya mazoea tu. Tuangalie kitabu cha Luka, cha Wagalatia, Wagalatia 2, Wagalatia 2:43. Wagalatia 2:16, pardon. Wagalatia 2:16 anasema, 2:16 wanatuambia kusema, tukijua kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, lakini kwa imani ya Kristu, wala si kwa matendo ya sheria. Maana hapana mtu atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Hakuna mtu atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, ndugu yangu. Sisi tumeokolewa kwa nini? Kwa imani ya Yesu Kristu. Kumbe tutaokolewa kwa imani ya Yesu Kristu. Unapoamini ya kusema Yesu Kristu ni Bwana Mwokozi wangu na yuko ndani yangu, anaishi, ni mzima. Deja ndugu yangu, unapata kuokolewa, unapata imani na kutembea katika matendo ya mpendeza Mungu.
Sio kusema katika imani ya nini? Ya sheria. Hautaokolewa kwa sababu wale wote waliotembelea katika sheria, ndugu yangu, walizaliwa na binadamu, walizaliwa baba na mama, walishindwa kuvumilia. Kila aliyotiliwa alikuwa wakasirani, kila aliyetiliwa alikuwa mzinzi, alikuwa waivi, wakuwa wabibi wawili, wakuwa wabibi watatu, alishindwa kujivumilia. Lakini Mungu akasema nitafanya nini? Akamtuma Yesu Kristo, ndugu yangu, wa karne ya 19. Yesu ni karne ya 19. Wote waliomtangulia 18 walishindwa, na ndio Mungu akasema nitafanya je? Acha nimtume mwanangu mpendelevu, na ndio maana alishinda. Na ndio pale alisema ninakwenda mchungilie baba yangu, nitamtumia msaidizi, kwa sababu ye mwenyewe ni roho, na ile roho yake na ndio alitutumia kusema itusaidie. Bila Roho Mtakatifu hakuna kushinda dhambi, ndugu yangu. Bila Roho Mtakatifu hautashinda chochote, ndugu yangu. Roho Mtakatifu ndio kila kitu katika maisha ya Mkristo. Kumbe ndugu yangu, utahesabiwa haki kupitia nini? Kupitia imani ya Yesu Kristo. Kwa imani ya Yesu Kristo. Sisi tumekombolewa kwa imani ya Yesu Kristo, hatukombolewa kwa sheria, hapana. Kama vitabu vya kale walitutilia, ni kwa sababu ya kujua kusema penye wao waliterezekea kuanguka, tusifuate ile. Huyu alifanya hivi. Daudi alioa mwanamke, alichukua mke wa fulani. Na mimi simchukue ili ni ubali pigwa pigo. Huyu nani alifanya hivi? Huyu Musa alikuwa na kasira, na mimi sifanye kasira, ni dhambi. Hivi tujue penye waliterezekea na sisi tusiterezeke, tutembee katika ile yenyewe walitembea mema na sisi tuitendee mema. Ile walifanya mabaya tuiepuke. Lakini wengine wanakuambia kusema mbona wale wa zamani walikuwa wanaanguka na wanalamuka tena. Sikia ndugu yangu, neema ya Mungu usiichezee ndugu yangu, hapana kuichezea, hapana. Usiichezee neema ya Mungu ndugu yangu. Utakuya kuanguka kusema mbona wale walianguka na wewe unakia kuanguka, unashindwa kulamuka, unaipoteza. Hata ulitenda mazuri mangapi ndugu yangu, Mungu aweze hesabia, kwa sababu ulianguka unashindwa kusimama. Mungu aweze kusaidia, hapana. Lakini unapojua kusema huyu fulani alitembelea hapa, hapa alienda ni pabaya, alisema bongo. Musa alisema bongo kwa sababu ya mke wake alienda kulongofya kule, akasema ni dada yangu, ana mimi sitende pale, nivuke pale, nisiseme vile. Unasikia? Usiseme bongo, bongo ni mubaya. Tutembelee katika imani ya Yesu Kristo. Si tumeokolewa kwa sheria ya nini? Kwa imani ya Yesu Kristo. Hatukuokolewa kwa imani ya sheria, hapana. Tunaokolewa kwa imani ya Yesu Kristo. Bana tuambia kusema ndugu yangu, mtu hawezi kuokolewa kwa matendo ya sheria, hapana. Biblia haipingiki. Biblia haipingi. Hata watu watokee wapinge pinge maandiko, lakini Biblia haijipingi ndugu yangu. Inachoandikwa Biblia njoo paka ile ile ndugu yangu, ile ile. Ile ile iliandikwa mu Biblia njoo paka ile ndugu yangu, lakini haipingiki. Maandiko haipingiki ndugu yangu, maandiko haipingiki. Kumbe imani, jua kwanza imani ni kitu gani, imani inaleta nini, na wokovu ni nini, na utasamehewa ndugu yangu. Ukimwambia mtu tubu, tengeneza maisha yako, niko na dhambi gani? Sina dhambi. Eko na dhambi inalala ndani yake kibao. Eko na dhambi tena, lakini anakuambia sina dhambi kwa sababu hayajua wokovu ni, lakini anaenda kanisa na anahubiri na anafanya chochote na anafanya yeye, anasema eko katika Mungu. Hapana, tengeneza mbele ulichokuwa navyo, jua wokovu ni nini na imani inaleta nini, kisha utajua msamaha ni kitu gani ndugu yangu. Unaona mtu anaenda Anaenda kuchanganya mizimu, anaenda kuchanganya mai ya hivi, anafanya hivi, anafanya kisha enda kukanisa. Ukishajua imani ni nini ndugu yangu, imani ni nini, utajua ya kusema hakuna kilichokuwa juu ya Mungu. Hapana, hakuna kilichokuwa juu ya Mungu, kila kitu kiko chini ya Mungu. Utajua kusema kila kitu kiko kwa sababu Yesu yu hai na hakuna kilichomshinda Yesu Kristo, hakuna. Kila kitu kiko chini ya miguu ya Yesu Kristo, kila kitu chini ya jua ndugu yangu. Hakuna kusema hii ndio ya kujikinga, hakuna kusema hii ndio kumkinga mtoto, hakuna hii, ni kuharibisha, tunaharibisha watoto wetu, tunajiharibisha na si wenyewe. Tunajitwika mizimu, tunajitwika vitu visivyostahili, bafu. Mtoto anatembea na bafu ya kusema unjo nani nkambo yangu uenda kwa makaburi, babu wewe nakuita unilinde, unichunge, kama unatambikia vitu gani? Kwa sababu ya kutokujua Yesu heko wapi, ya kusema Yesu hakufufuka. Unawaza mawazo yako ya kusema Yesu ni binadamu, uko na Yesu ni binadamu. Jua ya kusema ukitia Yesu ni binadamu, kweli ndugu yangu unapotea kabisa. Mawazo ya Mungu sio mawazo ya binadamu ndugu yangu, kwa sababu binadamu ako anawaza huyu Mungu ni aina gani? Mungu yuko je? Mungu ni binadamu tu. Mungu hapana kufikiria Mungu ni binadamu ndugu yangu. Hapana kufikiria Mungu ni binadamu. Mawazo yako ni tofauti na mawazo ya Mungu. Waza mema kwa ajili ya maandiko ya Yesu Kristo. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie, imani inaleta nini? Ndio titre ya leo, imani inaleta nini ndugu yangu? Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Imani inaleta nitambua kwanza imani inaleta nini. Ukishatambua imani inaleta nini ndugu yangu, utajua na wokovu. Sema amen. Kama uyatambua sema wokovu ni nini, utaenda mkanisa kama mazoea, utatambikiwa, utafanyiwa chochote huko mkanisa, unatumikishana madawa, unatumikisha, unatumana mniletee hiki, na huko mkanisa, kwa sababu haujui imani ni nini. Amini kwanza kusema Yesu yu hai, alifufuka kwa ajili yako. Juu ya kusema Yesu alikufa kwa ajili ya wafu waliokufa katika Yesu Kristo, katika Yesu Kristo watakapofufuka wafufuke katika Yesu Kristo. Na kama alifufuka, alifufuka kwa ajili ya watu waliokuwa hai. Anapokuja watu wasikie parapanda inalia kusema Yesu huyu amekuja, na waliolala wasikia kusema Yesu anakuja, kwa sababu walilala matumaini ya kufufuka. Jua kusema Yesu yu hai. Unapojua kusema Yesu yu hai, ndugu yangu, utajua kusema hakuna chochote kitakachokukuta katika maisha yako unapomtanguliza Yesu Kristo. Lakini kama haujui maana ya wokovu, ndio atakwambia tengeneza maisha yako. Unasema kitu gani kenye niko nacho dhambi, kwa sababu haujui lolote, na unaingia kanisani mamizimu tele, uchawi tele, manini, ushirikina, kila kitu, ulozi, yote unajitambikia katika mwili wako ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, ujiangalie imani inaleta nini. Tuangalie kitabu cha Waroma. Matendo ya Mitume Waroma 5:1. Waroma 5:1 inasema, basi tukikwisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna salama kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapohesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna salama kwa Mungu kwa jina la kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe tunaona ndugu yangu, tunapohesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna salama kwa njia ya imani. Amini kwanza. Mimi nakulilia kusema amini kwanza, ya kusema Yesu yu hai, Yesu ni mzima. Amini kwanza, kitu cha kwanza. Hapana Kutanguliza mizimu, hapana kutanguliza vitu vingine visivyostahili. Hapana kuchanjwa chanjwa vitu visivyostahili, hapana. Amini kwanza kusema Yesu yu hai kwa ajili yangu na kwa ajili ya wengine, alifufuka kwa ajili yetu ndugu yangu. Sasa hata ujitambikie mizimu na mizimu, hata ujifanyie chochote ndugu yangu, ujue kwamba haitakusaidia lolote isipokuwa kujiangamiza tu mwenyewe, uko unajiangamiza na kujipa laana katika maisha yako. Yesu alishuka kufungula kifungo cha kila aliyefungwa. Yesu alishuka kufungua kifungo cha kila aliyefungwa na shida mwovu shetani. Kwa sababu shetani anafunga watu muda mrefu sana. Yesu alikuwa kufungua. Kama alikuwa kufungua, amini kusema Yesu alikuwa kufungua kila kitu. Na ndio Mungu afunguliwa kila kitu. Unapojua vile ndugu yangu, utapata wokovu na wokovu wako utakala salama, kwa sababu unajua kusema Yesu yu hai, alifufuka kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Kumbe ndugu yangu, niyo kidogo nilikuwa nayo kusema, jua kwanza imani ni nini. Unapojua imani ni nini, hata chochote kinachokufikia ndugu yangu, utajua kusema mtetezi wangu eko Yesu Kristo yu hai kwa ajili yangu. Hata kiyote kinakufikia, hata ni kitu gani kinakufikia, utajua sema Yesu yu mzima, eko na mimi ananizunguka usiku na mchana. Lakini kama uamini ya kusema Yesu yuko, hata uende kanisani ni bure. Hata uende kanisani, kwa sababu unaenda kupoteza wakati bure. Haujui kama Yesu yupo, haujui kama Yesu alifufuka, haujui kama Yesu ni nani mbele yako, haujui. Uko tu unaenda kanisa tu, michezo, kuimba, kuruka, kufanya nini, ambiance, basi bakuone umeluza nguo ya bei ngapi unavala, ujue haitakufungulia mbingu ndugu yangu. Jua kwanza imani ni nini katika maisha ya binadamu, kisha utapata wokovu. Na wokovu italeta nini? Italeta kusamewa dhambi zako uliyotenda muda mrefu, kwa sababu Yesu alikuja kufungula kila aliyefungwa na kuchukua mzigo wa kila mmoja. Ndugu yangu, ni machache nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Ujitahidi kujua kusema imani inaleta wokovu. Jua kwanza imani ni nini katika maisha yako, na kukanisa utaenda salama. Mungu akubariki na siku tutakuwa pamoja nawe ndugu yangu. Amen.